Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Zuchu. Zuchu ameweza kuzungumza kwa mara yake ya kwanza kabisa, ameweza kuzungumza kuhusiana na tukio baya ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii la binti mdogo kuweza kufanyiwa kitendo kibaya sana na wanaume watano ambao wametumwa na mwanamke ambaye anadaiwa ni polisi ambaye ameolewa na mwanaume wake alikuwa inasemekana na saliti ndoa yake, anatoka kimapenzi na huyu binti mdogo. Sasa watu, manake yule mwanamke wa ndoa baada ya kusikia mume wake anatoka na huyu binti, ndo akatuma hawa wanaume watano waende wakamfanyia kitendo cha ukatili huyo binti. Naona bwana. Kwa hivyo Zuchu kama star, kioo cha jamii, lakini pia kama mwanamke ameweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu. Kama mwanamke ameweza kuzungumza kuhusiana na hicho kitu. Zuchu kupitia akaunti yake Instagram anasema, haki tendeke kwa huyu binti, watuhumiwa wote tuone wakiwa wamekamatwa. Maneno tupu hayatoshi, unyama walioufanya sio wa kufichwa na kuwa protected. Unyama waliofanya sio wa kufichwa na kuwa protected. Unaona bwana kwamba wanyama ambao wamefanya, waliofanya hawa watu sio wao wa kufichwa na kuwa protected. Maana yake wanatakiwa waanikwe, kila mmoja waone, wakipewa adhabu fulani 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 wazi kabisa. Anaendelea kwa kusema kwamba tunaomba serikali yetu kuonyesha mfano kwa hawa watu, hao ni wauaji. Ukatili wa kijinsia sio ujanja. Hiyo ni hashtag. Ukatili wa kijinsia sio ujanja. Huyo ni mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hivyo. Unaona bwana, ameweza kuandika hivyo. Kwa hivyo hapa nimeona niende kwa Jokate Mwegelo tuweze kuona kitu gani ambacho pia akaweza kukifanya. Hapa ni ameweza kuandika hapa ni tamko kutoka kwa tamko la UVCCM kulaani kitendo cha kikatili na unyanyasaji. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nchini chini ya mwenyekiti wake ndugu Muhammad Ali Muhammad Kawaida kwenye mabano, alafu kwenye mabano tena MCC, unalaani na kukemea vikali tukio la picha mjongeo video clip zilizosambaa mitandaoni zikionyesha vijana kadhaa wakimfanyia kitendo cha kikatili na udhalilishaji mwanamke mmoja, vitendo ambavyo ni kinyume na maadili na utamaduni wa Kitanzania, lakini pia vinakatazwa na sheria za nchi yetu na haki za binadamu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Aidha, Umoja wa Vijana CCM tunawasihi jeshi la polisi kuchukua hatua zaidi kuhakikisha kwamba wahusika wa tukio hilo wanapatikana kwa haraka na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tukio hili halitatokea tena kwa jamii ya Kitanzania. UVCCM inatoa wito kwa jamii na Watanzania kwa ujumla kuungana pamoja kupinga udhalilishaji na vitendo kama hivi kwa kuacha kusambaza video na maudhui yanayohusu tukio hili baya sana. Tunaikumbusha jamii kuendelea kuheshimu sheria zetu ikiwemo sheria ya makosa ya mitandao Cybercrime Act ya mwaka 2015 inayozuia kusambaza video za ngono mitandaoni. Imetolewa na idara ya uhamasishaji na chipukizi UVCCM Taifa, kulinda na kujenga ujamaa. So hiyo ni posti ambayo kaiposti Jokate Mwegelo, mheshimiwa huyu ambaye ni katibu wa UVCCM. Naona bwana. So yeah.
Komenti za watu ni nyingi, kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa anasema it's nature, hata the Bible inasema na tamaa yako itakuwa juu ya mumeo. That's why mwanamke nikisikia mume anatembea na fulani bila hekima na hofu ya Mungu kuja ndani yangu, ndo nitajikuta maamuzi yanakuwa hayo tuliyoyaona mitandaoni. All in all, mabinti wapunguze tamaa, kwa sababu kwamba issue ni kwamba kila mtu ana cheat. Wanaume wote na wanawake wana cheat. Ukiwa huna hofu ya Mungu lazima utachiti tu. Yakaja akasema kwamba kwa kweli hili sio kwa binti tu, hata kwa watu wazima. Maana wapo pia wanawake watu wazima wanaotembea na wanaume za watu. Mtu anatembea na mume wa mtu mpaka anafanya mume wake kabisa. Kwa kweli hili sio tabia, hii sio tabia nzuri kabisa. Wapo pia wanawaroga waume za watu mpaka wanasahau familia zao. Jamani, kama umekosa mume wako basi mshukuru Mungu, lakini usichukue mume wa mtu jamani, inauma sana. Japokuwa bado tuna laani vitendo vya ukatili kwa vya kijinsia katika jamii yetu, hasa ubakaji na ulawiti. Hivi sio vitendo vizuri. Mungu atusamehe sana. Yakaja sasa kwamba umenena yote, umenena yote. Kuna watu wamekuwa kwa tabu tangu utotoni wao, familia zimeharibiwa. Mke analia na watoto wanalia, kisa mwanaume mmoja mpumbavu aliyemkalia kichwani baba wa watu. Kwamba kisa mwanamke mmoja mpumbavu aliyemkalia kichwani baba wa watu, wakati alikuwa na uwezo wa kumkataa akabaki kwenye familia yake. Dunia imemtumia huyu binti kama funzo kukumbusha watu waachane na ndoa za watu jamani. Japo mtoto kafanyiwa vibaya sana, lakini kama angemkataa huyo mwanaume wa mtu yasingetokea hayo yote. Huyu akaja akasema hata kama alimuonya hakusikia, hakutakiwa kumfanyia hivyo binti wa watu. Kwa nini asimuonye mume wake? Hizo ups and down anamshinda mamake mzazi wa mumewe. Mimba wiki moja hadi 9, kwamba mimba wiki moja hadi 9 na leba sijui kawaida au kisu, kalea siku ya kwanza mpaka miaka 20 huko. Yeye mwanamke ana uchungu gani na mumewe mpaka akamfanyia ukatili wa kiasi hicho mtoto wa mwanamke mwenzie?